Utatoka leo. Leo utatoka. Yes.
Tulia.
Duka mahali ulikuwa.
Kaa kule.
Tulia kwanza.
Usipiganie
Usiruke
Tena mimi.
hapo.
mahali.
Ukizidi kuniambia utatoka. Tena mimi utatoka.
Usipigane, usipigane.
Mtoto atatoka.
Usipigane.
Achana na wewe, achana na mimi.
Nini ilihappen?
Hapana, si ati alinipea pesa nilale na yeye. Ni tu ile hali tu, hiyo ya mazoeano tu, si mimi nilikuwa tu free na yeye.
Mhm.
Hivo, hiyo hali ya kukaa kwa nyumba, kuwatch, kwa free hivo.
Mhm.
Sasa ndo akaanza kunipea pesa hivo. So mi sikuwa najua
Mm.
Nikwambie Raf, acha nikwambie.
mind yake.
Mm.
Kitu yenye iko hapa na kitu yenye inafanyika, like inafanyika tu hapa inakuwa repeated repeated. Pesa ndo huyu msichana anaongelelea. Pesa, pesa, pesa. Kumaanisha analala na huyu mwanaume juu ya nini? Juu ya pesa. Like alikuwa anaona yenye nilikuwa nampea ikuwe inamtosheleza. Sasa nataka yenye iko nyingi. Alafu kuna kitu, huyu mtoto alikuwa mzuri kitambo. Wenyewe mtoto nilikuwa nampenda. Na sisi nilimchukua kama bado ni mtoto mwenye ako high school. Si ndio?
Mhm.
Nikakaa na yeye bado. Huyu msichana alikuwa mzuri sana. Alikuwa mzuri kabisa, siwezi mdanganisha ati alianza hizo mambo kitambo.
Mm.
Mambo alianza tu after shafika hapa third year hapa. Ndo sasa sijui like huko wanaendanga wanaambiananga bwana ya mtu ni mzuri, akaona pesa na kutolea. So like hiyo motive imekuwa, eh? Imekuwa ti like pesa inakuja, ina comes first before anything. Sasa kutolea pia wewe unamtolea, unashika.
Mhm.
So kitu kama hiyo.
Mm. Sasa wewe ulilala naye juu, ni kama ulilala naye juu ya pesa. Then mbona hukukataa umwambie tu wewe ni husband wa sizi yangu?
As in tu kuwa tumelala hivo direct. Si nimekwambia ni tu ile mazoeano venye tunaweza kuwa free kwa nyumba ananisaidia, anaweza nipea pocket money, hivo.
Mhm. Mm. Sasa ukamwambia pia wewe kumsaidia na sex.
Si akaniambia ananipenda.
Mm.
So mi naamini ananipenda.
So alikuwa anakuambia nakupenda kiaje? Kukupenda kama shemeji yake ama kukupenda ile ya kukupenda yani?
Baadaye aliniambia ananipenda nikuwe mpenzi wake.
Mm. Then
Mi pia nikakubali.
na sister yako ulimfikiria kweli?
Ndio nilimfikiria but
Mm.
hata sijui nikuambie nini sasa.
Like anaona tu ni mzuri kwake, haoni ni big deal. Naona kuna audacity ya kusema ati mimi niliamua tu nikampenda, sijui juu ananipenda, nini nini. Unasikia venye anaongea? Si big deal kwake. Yaani kwake anaona si kitu ingine kubwa.
Si, unajua unaishi kwa nyumba ya wenyewe. Hii nyumba ukiachiwa utaweza lipa rent kweli? Vile unaongea hivyo. Saizi okay, huyo mwanaume hatujui place yako, huyo hajui place yako. Labda mna communicate na yeye. Huyo akiamua tu aache, atoe hizi vitu zote kwa hii nyumba, aende nazo. Utaweza lipa hii nyumba? Ama maybe akuachie huyo bwana. Na huyo bwana mwenye nasikia sijui si ati ako stable kikazi. Wewe ndio unampenda ndio. Lakini unampenda lakini yeye unajua tu ni bwana sizi yako. Unaona? Una communicate na yeye, unajua place yako.
Hapana, sijui.
Haujui aje na nini mko kimoja na yeye.
Mi sijui penye ako.
Ndio kuniambia juu since hiyo day yenye tukutane na Raf, kutoka hiyo siku nilikuja nikampata kwa nyumba, yes. Kutoka hiyo siku nitoke kesha tena, sijai muona. Nani alimwambia? Kuna mtu mwingine aliweza mwambia mwenye alitupata huko kwa barabara na Raf ama ni nini? Ni tu wewe ndo umemwalert.
Mi sikumwambia anything. Mi sijamwambia anything. Si umpigie, si uko na namba yake.
Nimpigie kama nani? Si wewe ndo second wife unaweza mpigia juu nyinyi ndo mna interact sana.
Si kama bibi yake.
Si mimi uliniambia ati mimi kesha ndo nimeweka mbele. Sawa, Mungu nimeweka mbele. Mungu ndo bwanangu wa kwanza.
Sasa wewe Selina, hauna msamaha hata kwa sister yako? Ndio ulifanya makosa. Sasa msamaha hata huwezi sema, unaweza ambia tu sister nisamehe, ndio nimekosea. Wewe bado still bado unasema unampenda yule bwana. Hmm?
Kama ameona nimemkosea, naomba nisamehe.
Ndio una audacity ya kuniambia nikusamee. Hizo siku zingine zote unakwanga huko ndani, mbona usikujange nikusamee? Sasa hii ndo unajua. Unaiamsha tu hasira yenye ilikuwa ndani yangu. Nikusamee kama nani? Nikusamee kama nani?
Mi naomba tu nisamehe kama nimekukosea.
Sina unajua mimi ndo nakufanyianga kila kitu. Like sasa venye umekuja umeongea bado tu inanipatia pressure. Unanipea tu pressure nyingi. Wewe mwenyewe unajua venye nyumbani kuko. Nikikwambia sasa nikuachilie, sitaki story zako, like sitaki story zako sasa. Unajua wewe ndio utasuffer hapo. Wewe mwanaume hakuna kitu yenye atakusaidia for real. Inakwambia na nakukanyagia chini. Hakuna kitu yenye mtu atakufanyia. Na hakuna msamaha yenye nitakusamea. Yes, nitakusamea lakini kuforget sitakuforget. Sasa hiyo ni nini? Heri hata si na nilikwambia mimi sahi si dadako. Mimi sitaki uniombe msamaha. Mimi si Mungu. Ndio ombe Mungu msamaha. Mimi si Mungu. Sitakusamea. Hiyo na inasema hapa nikiwa na Raf namwambia sikusamei. Mimi sitaki mambo yako. Nikusamee tena. Unajua nikikusamea bado utarepeat to the same same thing yenye umefanya. Ndio bado tu utakuja tu kufanya. Sasa siwezi kukusamea. Mimi nataka muendelee na huyo mtu. Nataka kuwapatia chance. Kila mtu abebe virago zake muende. Mimi sitakuwa nang'ang'ana hapa na shinda ati niko na sijui, sitaki kujua.
Sasa nitaenda? Sasa nitaenda wapi?
So umesema mwanaume alikupromise kila kitu. Sawa, mrentishe nyumba, alikupromise akulipie shule. Venye imebaki hiyo wania.
Sisi hakuna penye naeza enda, hakuna.
Au na kwangu ukae.
Si nishakuomba msamaha unisamehe.
Kwa hakuna msamaha yenye nikusamee venye umenifanyia. Ukaniongelesha shit ati mimi napendanga kwenda kesha.
Okay, nilikosea. So naomba uniforgive.
Sikusamei, sikuforgive, full stop. Raf, mi hakuna kitu yenye nitasema na mtoto, hakuna mahali nitamforgive. Nimesema mi ni mkubwa wake, sijakataa. Lakini kitu yenye mtoto alinifanyia haina msamaha. Sijui nitaanza kumsamea. Hata nikimsamea, tutakaaje hapo, nitakaa na yani like ile furaha yenye ilikuwa katikati yangu na yeye itaisha. Like si feeling hata nikae na hao watu karibu. I don't feel like. Si feeling. Like naona tu hiyo nini imeisha. Imeisha tu. Hiyo nini ilifanya tukue pamoja imeisha. Uli break. Uli break yote.
Okay, mi naona tuachie mambo mob basi. Mi nimekubali kuachia huyo azi yako. 'Cause yeye ndo aliniambia hizo mambo zote. Mi sikumwendea, so naomba uniforgive.
Selina,
Juu hata ukinifukuza sasa nitaenda wapi na wewe pia unajua maisha ya home.
nikuulize, wakati ulikuwa unalala na huyo mtu kwa kitanda yangu, wakati mlikuwa mnalala, huku unakumbuka hizo vitu za unaniambia, huku unakumbuka sasa sister yangu akinipata utaenda kuishi wapi? Utarudi home station, umebaki tu na wania, kosi yako ishe. Sasa sijui ni nini, hadi mngeenda tu mfanyie huko nje, lakini kwangu mimi hakuna mali nitakuforgive. Hata nikuforgive. Like hata ukikaa hapa kuna kitu yenye tutasema ile kubwa venye tulikuwa close itaisha. So mi hakuna mali nitakuforgive. Mniache tu nikae venye nitakaa hivi. Hivyo. Raf, niambie. Mimi hakuna mali nitaforgive mtoto. Yaani like kuna pain kingine kako hapa. Haitaitoka. Hiyo tu haitaitoka for real. Hiyo itazidi tukaa.
Mimi hapa hakuna kitu naweza ongea juu nyumba ni yako, una decide chenye unataka, so mimi siwezi kamtetea huyu juu alifanya makosa. Unaona? Alifanya makosa. So mimi hakuna decision yako ndio tutatii.
Achukue vitu zake saa hii, ajiondoe.
Mi hakuna penye naenda.
Utatoka.
Nitaenda wapi?
Utatoka.
Siendi.
Utatoka.
Siendi.
Hey! Mbona ni huyu utatoka?
Si nishakuomba msamaha, ama unataka nikupige magoti ndio ujue kumbe na
Hii hapa ni kwangu. Mimi usinipigie magoti. Unapigia nani magoti? Kwani mimi ni Mungu wako? Hey.
tuache mambo mingi.
Hakuna mambo mingi tunaacha. Hebu toka kwangu. Mimi sitaki stori zako. Mimi sitaki stori zako. Hebu beba vitu zako uende. Go, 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 go.
Mi hakuna penye naenda.
Utangana hapo ndakuamsha hapo saa hii. Ona huyu ndakuamsha hapo utoke.
Sasa nitaenda? Nitaenda kuishi wapi sasa?
Unaniuliza? Unaniuliza utaenda? Nikuonyeshe mahali utaenda.
Hakuna penye naenda.
Nikuonyeshe mahali utaenda. Hapa ni kwa nyumba, sitaki violence. Ebu enda.
Shiza hakuna penye nitaenda.
Oh, nikuamshe?
Juu hata mi sina fare hata ya kurudi home.
Nikuamshe? Nikuamshe? Si ulikuwa unapewa pesa? Nikuamshe? Eh?
Mi hakuna penye naenda. Hebu
Unataka kupigana na mimi? Hebu toka, toka.
hakuna penye
Toka. Toka. Toka kwangu. Toka kwangu.
naenda.
Toka. Oh no. Toka kwangu.
Siendi, siendi pahali.
Toka.
Mwache
Hakuna penye naenda.
Utatoka.
atoke tu peke yake.
Utatoka. Toka basi.
Mwache tu atoke peke yake.
Toka.
Siendi.
Toka, utatoka.
Hakuna penye naenda, hakuna.
Hakuna mali nakaa na huyu mtoto. Utatoka.
Siendi.
Utatoka.
Naenda wapi sasa?
Sasa leo ndo utatoka, guy.
Hakuna.
Guy. Utatoka kwangu. Hebu toka. Unataka unikurushie manguo zako?
Sasa naenda wapi? Sasa niende?
Mali mlikuwa mnaenda na mtu, mali mlikuwa mnaenda utatoka.
Si nishakuomba msamaha unisamehe.
Hakuna msamaha yenye nitakusamea. Guy, Selina, guy, design umenifanyia mimi nikusamee. For real. Toka, amka.
Hapana, mi siendi.
Twende. Twende, twende, twende.
Siendi, siendi mimi.
Twende.
Niache. Achana na mimi.
Amka.
Hapana, hakuna penye naenda.
Amka, amka tu kwa upole, amka tu kwa upole, kwa upole tu.
Hapana, siwezi toka kama hajarudi.
Kwa upole.
Kama unataka nitoke, basi acha arudi unitoe kama ako.
Kwani yeye ndo mwenye nyumba?
Mi najua yeye ndo mwenye nyumba.
Yeye ndo mwenye.
Mi najua hivyo.
Wewe ndo unajua?
Sitoki kama hajarudi.
Basi leo ndo unataka kujua mimi ndo mwenye nyumba.
Sitoki.
Utatoka, utatoka.
Sitoki. Achana.
Utatoka, utatoka. Unataka kupigana na mimi, unataka kupigana na mimi.
Sitoki.
Msipigane kwa nyumba, msipigane kwa nyumba.
Unataka kupigana. Hakuna, hapa ni kwangu, hata nikipigana nikivunja vitu sitaki,
Sitoki.
Ah ah.
toka.
Ngoja atoke, ngoja amke.
Toka, toka basi.
Achana na mimi.
Amka tu uende basi.
Hapana, siendi.
Amka uende, amka.
Asipige kwa nyumba.
Nagoja mwenye nyumba.
Mwenye nyumba ni mimi. Ni mwenye nyumba ni mimi.
Sitoki kama hajarudi. Mbona usiogojea akuje?
Wacha nikuulize, kama yeye ni mwenye nyumba, kama yeye ni mwenye nyumba, mbona yuko hapa?
Mbona usiogojea akuje? Sitoki mimi.
Mbona yuko hapa? Hiyo ndo swali. Kama yeye ndo mwenye nyumba, mbona yuko hapa?
Si maybe ameenda shughuli zake atarudi. Umejuaje kama atarudi?
Shughuli zake kutoka hiyo siku. Kwani hiyo kazi yake ni ya nini?
Hakuna penye naenda.
Hakuna weekends hata.
Hakuna penye naenda mpaka yeye mwenyewe arudi tutoe na yeye basi twende zetu. Hakuna penye naenda. Kama unataka kuzinisha kuomba forgiveness umekataa. Nimekuomba at least nipige magoti unakataa. Sasa nifanye?
Mi sitaki ufanye kitu yoyote. Mi sitaki forgive nini uniombe hizo ma forgiveness zako. Hiyo wakati ulikuwa unalala na yeye huko unajua utakuja kuniomba hizo forgiveness, mi sitaki.
Okay, najua nilikosea.
Guys, sitaki, sitaki, like sitaki, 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 sitaki. Toka tu.
Mimi hakuna penye naenda.
Sitaki. Sitaki. Na count one bara nitakuchafua wewe, nitakuchafua.
Naogojea mpaka akuje. Naogojea mpaka akuje. Wachana na mimi. Mbona una haraka ya kunitoa kama hajakuja? Juu umejua maybe wewe atakufukuza. Mbona usiogojea tuchague between mimi na wewe?
Atanifukuza kwani mimi nilikuwa na cheat? Mimi nilikuwa na cheat.
Najuaje huko penye ulikuwa unaenda ulikuwa una cheat? Ukitoka unaenda church unakaa.
He.
Tunajuaje ulikuwa umeenda shughuli zako?
Juu mimi nilikuwa naenda, mimi naenda church, church, church.
Nani anajua hizo? Who knows?
Watu kuna majirani wenye huwa naendanga nao church, hata unawajua we mwenyewe.
Hao ni majirani. Mbona wakirudi urudingi nao? Si maybe unapitia ma place zako.
Guy.
Hakuna. Mi naongojea arudi ndo nitoke. Unitoe hata na yeye. Sitoki kama hajarudi.
Alafu nitachafua mtoto wake. Nitamchafua guy. Utatoka mutatoka.
Sitoki.
Yaani tena unataka kusema mimi ndo na cheat. Siwezi cheat, wacha nikwambie. Mimi haiko kwa damu yangu, labda iko kwa damu yenu wewe na babako.
Mi najua sio ni dadangu.
Wewe na nilikwambia usijaribu kuniita hivyo tena.
Najua je hiyo blood na ukimbilia. Hakuna penye naenda mimi.
Don't. Utatoka mutatoka.
Mi sitoki.
Utatoka mutatoka.
Mbona usitulie uogojea arudi?
Utatoka mutatoka. Mimi na utatoka mutatoka.
Sitoki. Sitoki.
Utatoka mutatoka.
Sitoki mimi, sitoki. Hebu niache. Niache.
Utatoka leo. Leo utatoka.
Yes. Hebu niache wewe, niache.
Leo utatoka. Leo utatoka leo.
Sitoki.
Leo huyu atatoka. Atatoka.
Niache, unaniharibia nguo wewe.
Atatoka. Atatoka.
Unanichafua. Sitoki, sitoki.
Nini inakusumbua na wewe? Nini inakusumbua? Nini inakusumbua? Nini inakusumbua?
Msipigane hapa, msipigane kwa hii nyumba.
Nini inakusumbua? Nini inakusumbua?
Sitoki. Achana na mimi.
Rafa chana na mimi.
Achana na mimi.
Rafa chana na mimi.
Mimi siendi.
Rafa
Msipiganie hapo kwa nyumba.
Mimi
chana na mimi.
Tulia, ona, achana.
siendi.
Nitapiga mtoto.
Sitoki.
Ah ah.
Piga mtoto.
Tulia kwanza.
Sitoki mimi.
Ona, enda ukae mahali ulikuwa.
Tulia. Kaa kule.
Sitoki.
Tulia kwanza.
Msipiganie
Enda
Achana na mimi.
hapa.
ukae mahali ulikuwa.
Piga mtoto.
Tulia kwanza.
Wacha arudi, sitoki. Nishasema sitoki.
Raf, ndawachia nyumba na yeye. Sasa tu.
Hakuna mali mimi nitakaa na mtoto. Siendi kukaa na mtoto. Madharau mali amenifikisha. Imetosha. Simpati. Nataka kutoka hapa niende. Nikirudi nipate mmetoka na yeye. Muongeleshe tu mtoke pamoja. Juu mimi nitakuja hapa hata nitaweza mdunga makisu hapa. Tafadhali, sitaki blood ikuwe kwa mkono yangu, please.
Nini mbaya na wewe?
Na usijaribu, usiendelee kuniongelesha.
Si umongojea akuje.
Usiendelee kuniongelesha.
Simpige, simpige.
Usiendelee kuniongelesha.
Simpige. Hey.
Usiendelee kuniongelesha, kuna kitu yenye tuna make hapa. Na nimekupatia dakika 10 utoke kwa hii nyumba. Na utatoka lazima. Leo na utatoka. Si ati uongo.
Mbona usitulie? Si umpigie simu.
Siwezi tulia, nimpigie nini? Kama hizo siku zingine nimekaa hapa sijampigia, leo ndo nimpigie. Ya kufanya nini?
Na mbona umeniita?
Na ya kazi gani?
Si nilikuwa huko na amani, mbona uniite?
Huko amani, huko si ni kwangu bado.
Kulikuwa na maneno zako.
Si ni kwangu bado. Si ni kwangu bado. Amani huko unalipa rent, huko unalipa rent, si ndo? Huko unalipa rent. Mimi ndakuchafua hapa. Utatoka mutatoka.
Sitoki.
Hautatoka.
Ona, ama utoke tu umngoje huko.
Hautatoka, si ndo? Ende wamgoje huko.
Akija mkuje msolve maneno yenu. Juu hapo sisi tukitoka tu kwa hii nyumba
Toka uende umgoje huko.
Nimongojee wapi?
Toka uende umgoje huko
utapigwa.
Wapi sasa?
nje, huko nje.
Siendi pahali.
Toka uende umgoje huko nje.
Atafunga mlango, siendi.
Si juu ni kwangu, hata nikifunga mlango nikitoka nimefunga na kifuli yangu, si ni kwangu. Kwani umesikia ni kwa mtu?
Siendi. Mbona usiogojee akuje? Mbona usitulie?
Kwani yeye ndo nini ndo ninamgoja?
Si ungeniacha kwa room yangu.
Na usizidi kuniambia utatoka. Tena mimi utatoka.
Usipigane, usipigane.
Utatoka.
Usipigane.
Achana na wewe, achana na mimi, achana na mimi. Achana na mimi, achana na mimi.
Msipigane, msipigane.
Achana na mimi, achana na mimi.
Lia.
Achana na mimi.
Lia.
Achana.
Msipigane, msipigane, msipigane.
Wewe, hebu achana na mimi, si ninyi mnakuja hapa, acha. Hebu achana na mimi.
Mwache, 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 mwache.
Uniache.
Mwache, mwache. Mwache, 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 mwache.
Nakupea dakika 10, dakika ngumu 10. Nutoke hapa, dakika 10.
Lia kwanza.
Itabidi umetoka kwa nyumba yenyewe. Unaona wewe vile ni mkali?
Sasa nitaenda.
Hapo tukikuacha utapigwa tu. Ni kama unangoja huyo mzee akuje, itabidi umetafuta mahali umngoje. Kwa hapa tukikuacha utapigwa.
Nitajifungia huko kwa room yangu ndio nitaka.
Sasa kama uko kwa room yako na vile hiyo vita ametoa hapa, si atavunja huo mlango na kutoa huko mbio. Sasa wewe ndio ulijitakia mabaya peke yako. Umeharibu relationship yako na sister yako. Sasa sister yako hawezi kutrust. So, acha tuachie tu Mungu. Kukienda sawa.
Huyo akae huko kwa nyumba. Akae huko kwenye alikuwa, angoje huyo jamaa akuje. Then wasolve ndio huyo atoke. Sasa ukweli huyo akitoka ataenda.
Hakuna place anaweza enda by the way.
Mwanaume ndiye ataamua.
Lakini swali ni wakati akifanya hizo vitu, si ulikuwa unajua kwamba huna mahali pa kwenda. Ulifanya tu yani mnasingiziaga shetani, sijui oh shetani ndiye amefanya.
Acha hivyo Raf, unaweza sema mwanaume ni mbaya, unaweza sema huyu demu ni mbaya. Lakini maybe unapata mwenye nyumba pia kuna weakness yake. So mwanaume anafaa kusema maybe alienda huko na sababu, huwezi jua. He's supposed to decide.
Okay. Turudi kwa room yako basi, mimi siwezi kwa kuamulia chenye kitu ya kufanya. Guys, itabidi tumestop hii video na hapa kabla mwenye nyumba akuje atutoe pia sisi. So tukutane kwa next video. Tukijaribu, tunaomba sana tuweze kupata huyo bwana, tuweze kuongea naye pia chenye anafanya si poa. Na in case kama hapa hii nyumba ni huyu msichana na huyu msichana analipa, then sioni haja ya bwana kukaa kwa nyumba na anacheat. Juu yeye amewekwa. Bye guys, keep subscribing.